What Nakhumicha is doing is issuing threats to doctors. You can't issue threats to people who are protecting our health.
Yes. Okay.
Honestly.
Yes.
You can't issue a doctor a threat. Number two, before you become a doctor, kuna specific qualification unapaswa ukuwe nazo.
Yes.
In fact, if they imagine to sack all the doctors in this country, can they get another doctors tomorrow who are qualified, who are trained, who have the experience to guard the health of this country?
Yes.
No.
So what should they do?
So ni kiburi ishuke, wakae chini na madaktari, waongee, wajue shida iko wapi. Madaktari kesho warudi kazi, wananchi wa Kenya waendelee kupata services zao kama kawaida.
Yes. Okay.
Na kama haiwezekani, futa huyo mtu Nakhumicha, heka mtu mwingine. Heka mtu mwingine afanye hiyo kazi, ambaye mwenye ataweza kukaa chini, hana kiburi, aongee na madaktari, waende kusikizana.
Yes.
But huwezi enda kuleta maringo na madharau mingi na makeup mingi kwa issues za health. Bwana, hii si modeling. It's not a council of modeling. It is mambo ya health.
Okay.
We are talking of serious issues. Hapa tunaongea mambo ya afya ya mtu. Tunaongea cancer patient ambao wako hospitali wanahitaji kuongezewa damu daily. Tunaongea about liver patients na watu wako na pancreatitis na wengine magonjwa zingi zingi mbaya mbaya.
Yes.
Tunaongelea watu wako na high blood pressure inakontroliwa na machines hospitali na pressure. Hatuongelelei story ya uslay queen. If you wanted to become a slay queen, you quit politics and you become a political analyst like me. Sijui kama unani understand. Kama unataka kuishi life tunaishi, wewe toka kazi uanze kuzungukana na sisi.
Nakuelewa kabisa. Yes. Yeah.
Uanze kuingia ground usikie vile mwananchi anasema, because I'm always on the ground. Lakini story ya kuslay kwa ofisi na kwenda umepiga makeup mingi na kimbelembele mingi mbele ya madaktari na kuonyesha kiburi, we won't allow.
Nani huyo amepiga makeup?
You're being paid. Nakhumicha all over, yeye akienda pale kwa madaktari, she is a slay queen, she is like, okay, toka in. My friend, mnaletea kiburi madaktari. Mtu ako na experience ya 7 years. Yeye ako na experience, amekaa chini akasoma akajua kutibu mtu. Anataka aongezewe mshahara, anataka ground yake ya environment yake ya kazi ikuwe mzuri, alafu unaenda kumletea madharau na unalipwa na tax yake. Shameful to that woman. Kama kazi inakushinda, you resign. Hiyo nimekwambia, kazi za ministry si kazi za viburi.
Okay.
And you will not, and let it not happen in this country again that a woman is given position because she is a woman. Is she capable of doing that work?
Okay.
Uko na uwezo wa kudeal na hiyo kazi? Because I feel there are so many people who are surrounding Ruto who can do better than, perform better than Nakhumicha and give Ruto credits.
Okay.
In fact, I have always opposed William Ruto. But if Ruto, you give me ministers who are going to perform their duties right, niko na right ya kusema huyu minister anafanya kazi yake, huyu mtu anafanya kazi yake.
Who do you prefer to be given that?
Kuna watu wengi, mimi I don't know the people who are qualified in the health field, and I feel ule mtu ambaye anapaswa kuwa anasimamia health issues should even be a person mwenye amesomea mambo ya udaktari, anajua kudeal nayo. Hautaenda kutoa mtu kwa degree ya agriculture, anajua kulima huko, anajua kudeal na mende na kunguni, alafu mlete hapa deal na issues za health za wananchi, anajua nini? Mtu anadeal na kuspray kunguni huku Kayole, au unampatia health, anajua nini?
Okay.
You should give that ministry ule mtu ako na hekima na masomo ambayo ina qualify kujua, kwa sababu angalia mtu kama Mutahi Kagwe, ni mtu alikuwa na knowledge what health needs, na alikuwa na consult watu wako na expert kwa udaktari.
Yes. Yes.
Every time ya COVID nilikuwa naona the AMREF person Dr. Githae Githinji akikuja kuelezea wakiambatana na Kagwe what is happening, what we should do to protect ourselves from getting COVID. Alizingatia sana kwa sababu alikuwa minister ambaye alikuwa anajua, as much as I know more about health, I have to consult health expert and know what is happening here on the ground kwa mambo na udaktari.
Okay.
Lakini huwezi enda kuleta kiburi kwa field yenye hujui. So Nakhumicha, style up, resign, get out of work, let somebody else do that work. You are my fellow woman, but if you are not capable of doing your work, just resign. And I have proposed for you a chairmanship of Slay Queen Association of this country together with the current woman rep of Nairobi na Muindi.
Okay.
Wewe na Muindi muende mkaslay, mwache watu ambao wanafanya kazi wafanye bwana.
Sawa sawa.
Acheni mchezo bwana.
Thank you so much for your time.